Gloria Villa. Hey, hiyo jina yako ni tongue twister. Question one, was told I can apply for scholarship universities za huko rural areas. Ati they take 90% of the guys. Rural versus, so kuna kuaga na nini? Kuna kuaga na shule kubwa na kuna shule ndogo. Watu hawajui story za US. Kuna shule Ivy Leagues, akina Harvard, akina Yale. Hizo ni shule kubwa, shule kubwa kubwa, akina Brown. Alafu kuna hizi big schools. Hizi big schools akina University of Alabama, University of Florida, hizo ni mashule kubwa kubwa. Alafu kuna zile shule, kuna ile kitu nakwambia ni it is much more about location ya hiyo shule much more than whether iko rural ama haiko rural. Juu unakuta some of the big schools ziko mahali rural. Some of big schools ziko mahali rural. So si vile ati iko rural ati ndio ina nini, ina nini ati upate scholarship. Hapana, ni location, alafu pia ina depend ni program aina gani, ni program aina gani. Kila shule, by the way, kila shule inakuwaga imelist scholarship zake. Na niliwafanyia video hapo hivi, hiyo video watu ignore. Niliwafanyia video ya F1 student, na hiyo video watu wengi hawajaona hiyo video, but hiyo video is very very important. Hiyo video ni important kwa sababu inakushow process ya wewe kukuja as an international student. Mi nilikuja as an international student, by the way. Nilikuja US as an F1 student. So hii ni process mi nilifanya, hii ni process ninajua. Watu wengi ikikuja ni kwa scholarships, scholarships mingi hautapata until uapply shule. Ukisha apply ndani ya shule unapata hiyo opportunity ya kuapply scholarships. But kwa hiyo video yangu nilikuhighlightia process yote from the beginning to the end ya ukitaka kuja as an international student hapa US. Iko hapa kwa YouTube yangu. Ukitaka uitafute utaipata. Usually ukienda kwa ukinini hiyo process, hiyo video nimekushow, one of the things you need to do, lazima kwanza ukae chini ujue ni nini unakuja kufanya before hata ufikirie stories za scholarship. Before ufikirie stories za scholarship na nini, you need to know unakuja kufanya nini. What are you coming to specialize in? Unakuja kufanya bachelors, unakuja kufanya masters. Most of the time bachelors mingi as scholarships utapata ni tudogo tudogo. Undergraduate hapa US is way more expensive than masters. There are way more scholarships za masters than ziko za undergrad. Za undergrad ziko lakini ni tudogo tudogo. Most of the time ukikuja kwa graduate, yani unakuja kufanya masters yako nini, unakuja kufanya PhD, most of the time hizi masters programs ziko na graduate assistantships, ziko na teaching assistantships. Hizi ndio scholarships una nini. Ukipata kitu kama hizo graduate teaching assistantships, wanakupatia tuition waivers na wanakupatia kazi, either kazi ya graduate assistant unasaidia, unafundisha, ama teaching assistant unafundisha, ama kuna wale sasa ukiingia story ya STEM, ma research, so unapiga research alafu bado una nini. So hiyo graduate na teaching assistantship, most of them inakupatia tuition waiver. Tuition waiver, that means haulipi any tuition, which is hiyo ndio golden. Hiyo ndio golden. Mi pia nilipata scholarship yangu. Alafu vile nikianza hii YouTube channel yangu nilifanya video nikaambia watu scholarship nilikuja nayo, and I was very honest. Nikawaambia scholarship, nikapatia watu everything, information, email za ule the lady unafaa ku reach out to ukitaka kupata hiyo scholarship. Scholarship yangu ilikuwa so good in that sikuwa nafanya kazi ndani ya shule, nilikuwa nafanya kazi na a US employer, which is very ni hard sana upate scholarship ka hizo. Scholarship mingi unafanya ndani ya shule. Scholarship yangu nilikuwa nafanya na a US employer outside campus.
Nikaweka hiyo video yangu hapa, watu wakapigia shule, wakapigia huyo mdem, wakachoma, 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 wakachoma. Sijui mtu tu na roho mbaya. One of our people hapa, watu sijui watu zingine sijui ni kufiat, ni wivu, ni uchawi, sijui ni nini. That lady alinipigia akaniambia niteremshe hiyo video na nikateremsha hiyo video. Kutoka hiyo time nimepause kupost any scholarships kwa sababu of hiyo kitu. That is watu wamekuwa wakiniambia, "Hey, mazee, ufanye videos about scholarships." Najua stories za scholarships na nini, but one of the posts nimekuwa nikifanya, kama nilipost video yangu personally ya scholarship yangu, alafu msee akaenda to that extent, hiyo ndio ikafanya mi ni pause. No wonder sijafanya any content on any scholarships. And I feel like ikifika hiyo time nifanye story ya scholarships, the only way naweza fanya scholarships ni pengine nifanye kitu kama series ama nifanye kitu you have to pay kuona hiyo video. Otherwise hiyo ni kitu kipea anybody, hata mtu akili tu wazimu tu anakuja anaenda anaharibia kila mtu. Yeah, so scholarships niko nazo, niko na mabeshte wengi, niko na watu wengi sana, Wakenya wengi, ma professors na nini, but I paused kufanyia watu stories za scholarships kwa sababu ya wale wase wote walifanya, na ikuwa msee mmoja. Like, aliniambia wali receive several emails. Najua hiyo story, akaniambia ni pull down, na mimi juu ya respect ya huyo mother nika pull down hiyo video. So watu wamekuwa wakiniuliza story ya scholarships. Yeah, nimenini, mnajua sinyimanangi information, but sitaki, siwezi taka kupeana scholarships alafu mazee watu wanaenda kunini. Afadhali mtu alipie hiyo kitu ndio afeel hiyo pinch. The only person atalipia hiyo kitu ni mtu ako serious anataka kupursue story ya scholarship. So bado sijanini, niko nazo kadhaa, but na pause kunini vile nitazifanya. So hiyo ndo one of the reasons nimepause hiyo story ya scholarships. Otherwise mimi ndawashow, mi info ndakushow nini every school. Let me share screen. Every school wako na nini, ukienda kwa nini zao, tutafute nini gani. By the way, video yangu hapa YouTube ya nini, ya process ya kukuja kama nini, nilifanya na University of Memphis. University of Memphis. Aya. Okay, wacheni ni washow. Wacheni ni washow university moja. Scholarships ni mazee, kama si msee alifanya hiyo maujinga, ningekuwa nimefanya videos kibao sana za scholarships. Juu ziko mingi sana. Aya, let me share my screen. Watu wa YouTube, University of Memphis scholarship za international students. Aya. Alafu Vela, wacha nikutoe kidogo Vela, alafu nifanye screen yangu ikuwe, sio, nifanye screen yangu ikuwe kubwa. Aya, alafu okay, haya, sawa. So hii ni University of Memphis, hii ni University of Memphis. Alafu ukienda any university, watu unajua watu nini, scholarships hazifichagwi. Scholarship haikuwagi ati imefichwa. Scholarships zinakwanga available, you just need to know where to find them. Sawa. So hii ni University of Memphis, alafu tumeenda scholarships za international students. One of the nini ni wanakwambia graduate assistantships. Graduate assistantships niyo nimewaambia.
Most of the time wanakupatia tuition waiver. That means you're not paying any tuition na unapewa kazi. Hiyo ndio one of the kukuja hapa kama F1 saa ingine inakuaga ngori kama hauna do ya kulipa tuition, juu itabidi umejituma kujaribu kumake hiyo tuition. So ukipataga shule wanakupatia scholarship, hiyo inakuaga one of the most important thing. Inakuaga one of the most important things kupata. Juu itafanya life yako ikue so much easier. Juu hau hustle kujaribu kulipa tuition. Wakisha kuwaivia tuition, so we una hustle tu nini? Una hustle kulipa rent, chakula na kawaida, of which inafanya nini yako ikuwe nini. Haya, so University of Memphis wanasema graduate assistantship. Wanakwambia graduate assistantship ziko awarded to each individual department. Sawa? Wanakwambia please contact your department to find out more about the application process. Na one of the reasons nimewambia hiyo video, by the way, I'm so puzzled. Kuna watu wengi sana wanataka kuja US as F1 students na hawajaona hiyo video. Hiyo video yangu ilikuwa very simple, but it is a very powerful video kama uko na intention za kukuja kama F1 student. Kwa nini? Kwa sababu hiyo video nimekuhighlightia one of the things mahali unafaa kuanza. Unafaa kujua unakuja kufanya nini. Ukishajua unakuja kufanya nini, from hapo unaweza sasa anza na kutake process yote, everything, mpaka application na nini, kila kitu, mali scholarship zinaingilia na kadhalika. Hiyo video iko hapa YouTube. So ukishajua ile kitu unaenda kufanya, the other thing ni kusearch. Unaweza search best programs, programs ziko na scholarships in that area yenye unataka kuja hapa kusoma. Na ndio sasa huwezi anza hii process kuanzia nyuma kwenda unauliza scholarship, but unafaa kwanza ujue kwanza ile kitu unataka kufanya, kwa sababu ukijua ile kitu unataka kufanya itakusaidia kuna narrow down ukitafuta mashule, kunini, ma scholarship ni gani, ni gani inapeananga scholarship, ni gani a better program. Itakusaidia sana juu programs ni mingi sana, sawa? So anakwambia ukitaka any graduate assistantship lazima uende kwa hizo graduate programs. Alafu nilikuninia hizo nini zote, hizo programs zote. Haya, alafu anakwambia undergraduate international merit scholarship. Wako na scholarship hapo hivyo ya undergraduate, wako na graduate international merit scholarship, wako na additional scholarships hapo hivyo wanaziita Tiger. Oh, wanakwambia lazima ulogin. Most of the time lazima ukuwe umeapply shule ndio ukuwe na access ya kunini hizo scholarships. But the same thing, hiyo video nimekuhighlightia everything. But so hii ni one example, na unaona hata siku struggle, nimejua nini tu nikakuja kwa shule, kukuja kwa shule nikapata scholarship, hata sija struggle. Shule kubwa sana hapo hivyo, University of Memphis. Yeah. Otherwise kuna shule kibao sana, alafu msiende nyi wote mna apply the same school bana. Msi apply the same school. Shule ni mingi hapa US, huwezi maliza. Shule ni mingi. No wonder nakwambia enda through hiyo video, because one of the things ni lazima unini pia state unaenda nini kadhalika. Hizo ni vitu. So not necessarily rural versus town. More about shule, funding iko available kwa hiyo shule, programs ziko kwa hiyo shule. Hizo ndio vitu key points more than mahali shule iko. Shule inaweza kuwa iko ocha haina funding, ingine iko tao iko na the funding. Unataka kuenda mahali kuna funding, funding ndio hiyo scholarship. Aya, swali, guy, tutamaliza maswali tukinini hivyo. Welelele, hiyo ilikuwa swali ya pili guy. We aya, wacha ndanini, sitaenda detail hivyo sana kwa maswali zingine, ndio tuguzilie watu wote.